Guru mwenyewe anakuambia wakati nafunza, guru mkanda ni ule ule bwana.
Jaketi je? Jaketi lile lile mpaka likapauka, likawa na rangi mbili.
Mpaka wanafunzi wanaanza kusema mwalimu na jaketi yake.
Ndio, yule mwalimu wa jaketi.
Habadilishi shati yule mwalimu.
Habadilishi. Alafu viatu nilivaa mpaka vikainamiana kama mashua au mtumbwi unaopigwa na mawimbi katikati ya maji.
Lakini ulisema
ndio tofauti kati ya jana na leo.
Na safari inaendelea.
Na safari inaendelea.
Tusigombane na maisha.
Tusigombane na maisha.
Tupambane
na maisha tu.
Unajua kuna kipindi mwanafunzi aliniuliza, mwalimu, jana hukuoga? Nikamuuliza kivipi? Mimi nilioga. Kaniambia lakini nguo uliyokuwa nayo jana ndio umevaa leo. Ilinifikirisha sana.
Lakini ukamwambiaje? Na mashati manne yote rangi ni hii ya samawati.
Nilimwambia tu kuwa uyaone mwanangu, kuwa uyaone. Na huko mbele unakoelekea utaniona nikiwa mtu.
Siku ya mwalimu duniani. Kijana wetu Mwinyi Bokoko juzi nilikuwa nikizungumza naye akaniambia atakuja kumi kumi. Alitunga shairi tunaringa tuna nini?
Tuna nini?
Tukifa sote twanuka.
Tukifa sote
Akasema lilitokana na kisa alichokiona yeye shuleni.
Ndio.
Mzazi amekuja kumtusi na kumdhihaki mwalimu kadamnasi ya wanafunzi.
Tunayaona sana hasa kwenye hizi shule za binafsi hizi ambazo wakurugenzi hawajali walimu. Alimradi wanafunzi wapo shuleni, yeye hataki kujua ukiondoka hatajiri mwalimu mwingine. Mishahara yetu ya kijungujiko, alimradi mkono uende kinywani.
Wakati nikiwa mwalimu kwenye shule za hawa watu binafsi hao, shule bora sana nzuri, mara nyingi hawacheleweshi mshahara na wanakupa mshahara baada ya kusikilizana kwamba tutakupa kiasi hiki, wanakupa ndio. Lakini wanaokuweka pale ni wanafunzi. Wanafunzi wanakupenda kuliko walimu wenzako na kuliko wakurugenzi wenye shule wenyewe. Na mapenzi ya mwanafunzi hapa yanaambaa mpaka nyumbani. Wazazi nao wakikukubali angalau wawili watatu ambao hutegemea.
Maana ule mzazi akisikia mtoto anavyosema kumuhusu mwalimu pia naye anaingiwa na mahaba naye.
akisema vizuri. Naam. Na wazazi hawa mtoto akikusema vibaya nyumbani anasema nitaenda huko.
Umefutwa kazi. Atakuja juu.
Akija, anakuja anasema hapa shuleni kuna mwalimu anaitwa fulani fulani. Jana kwanza alimtazama tu mtoto wangu kwa jicho la hasira. Alimtazama kwa ukali. Tena alimuita kwa ukali mbele ya wenzake, alimdhalilisha mtoto wangu. Muiteni tumkanye ama atoke ama nitoe mtoto. Watu wenye shule za binafsi hawakubali wewe mtoto atoke.
Ni mwalimu.
Afadhali utoke mwalimu.
Siku ya mwalimu duniani.